Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa jina naitwa Hamza Jumbe ama ukipenda unaweza kuniita Baba Zuu. Nakuja kama msemaji wa Tyson wa Bongo ama Hassan Ndonga. Kikubwa ninachopenda kusema, namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia. Mashabiki wametusubiri kwa hamu muda mrefu, hatujaja online. Ila sasa tumekuja kivingine. Ninachotaka kusema kwa mashabiki zangu, kazi wataipata nzuri na wasijali kuhusu Ndonga. Kumbele jiandae. Raundi ya tatu ukifika, chukua jeshi la wananchi, njoo nichukue mimi, naenda kutumikia adhabu ya kiserikali. Nipo tayari. Kama utamaliza raundi tatu, ni hayo tu. Mashabiki zangu, msijali kwa hilo. Najisikia faraja sana kwa sababu huu ni mwendelezo, sio mwanzo. Wanaomjua Ndonga sio mgeni nao na sio mara moja kucheza mapambano kama haya, ila ni mwendelezo. Kikubwa tunachoomba mapromota wazidi kutupa sapoti na ndugu zetu jamaa na marafiki tuzidi kufika mbali. Na wahakikishia kwa Ndonga raundi ni tatu tu mwisho, narudia tena, Kumbele mbele yako, nyuma kwa baba yako, yani kazi ipo kwako. Ni hayo tu.
Mimi naitwa Sabrina au Tatu, lakini jina kubwa pa mtaa naita Damu Kubwa. Kwanza najisikia furaha sana kupata nafasi hii kwenda kupigana tena. Nina imani naye na nitazidi kuwa na imani naye. Anaenda na ushindi na atarudi na ushindi. Wanatemeke na Watanzania nawaambia kwamba wakae wasubirie ushindi wa nguvu kutoka kwa Hassan Ndonga na huyo Ramadhani Kumbele. Yaani akae atulie. Huyu sio mtu wa mchezo mchezo, aulize nyuma alotoka. Kakutana na kitu kizito.
Naitwa Shukuru Mageta, ni mdau wa Ndonga. Kwa sisi kama wana Mabibo, yani sisi tunamwamini Ndonga. Na uzuri wa pambano hilo hapo itakuwa tarehe 26. Tarehe 26 ni siku ya Boxing Day, ni siku ya kufungua zawadi. Na imani kabisa sana Ndonga siku hiyo kufungua zawadi, kumfungua Ramadhani Kumbele. Ajiandae. Ndonga ipo vizuri, watu wamemiss muda mrefu sana hawajamuona ulingoni. Umeona? Pambano hilo hapo na kumngana ulingoni, Ndonga anafanya kitu gani? Tunaamini kabisa kama alivyosema bwana Baba Zuu, raundi ya tatu anakaa mtu. Tunamwamini Ndonga na kazi anayoifanya. Wanatemeke. Najua Wanatemeke kwenye ngumi mlikuwepo kitambo, sasa hivi mmepotea. Mabibo ndio ipo juu kwenye ngumi. Mabondia wengi wanafanya vizuri sasa hivi wanatokea Mabibo. Hassan Ndonga ndio anawaongoza wana Mabibo. Wana Arusha mtegemea Hassan Ndonga kuja kuwafungulia zawadi siku hiyo tarehe 26. Semunyu ampi bondia ambaye anafanya ovyo, ampi hawezi kumpa kazi. Anampa kazi Hassan Ndonga kwa sababu anamwamini ni mfanyakazi. Wewe lete kazi itafanywa kazi. Hassan Ndonga anafanya kazi tarehe 26 na tunamwamini kufanya kitu kama hiko.
Jina naitwa Dogo Babu Tizi, nikiwa Kibampani na championi wangu Hassan Ndonga. Mimi sina maneno mengi. Jana tumeishi, kesho hatuijui. Tukutane Arusha. Hassan Ndonga anaenda kuisimamisha Arusha, alafu tunarudi mkoa wa Dar es Salaam tunachukua kiti cha ufalme. Si hatuna mengi. Kibampani sheria kabisa. Mpinzani jiandae. Ndio maana nakwambiaje, jana tumeishi, kesho hatuijui. Sisi hatuna mengi. Tukutane Arusha, alafu tunarudi mkoa wa Dar es Salaam tunakuja kuchukua kiti cha ufalme.
Kwa jina naitwa Leila Shafii au Le Clash. Nimejisikia furaha sana kwa sababu na uhakika na ushindi.
Anaenda kucheza na Wanatemeke. Temeke wanadai kuwa wanataka warudishe heshima ya ngumi Temeke. Nyinyi kwenye hili mmejipangaje?
Kitu kama hicho wanajidanganya kwa sababu sisi kwetu tunategemea ushindi, hatutegemei kushinda hata siku moja. Kwa hiyo Wanatemeke watulie, wakae kwa kutulia.
Kwa kabisa.
Watanzania mimi ninachowaambia kwamba wakae kwa kusubiria ushindi. Kama mtu anataka kwenda kubeti na akabeti, kwa sababu ushindi ni uhakika.
Huyo amuita nani huyo? Ramadhani Kumbele. Huyo ajipange kwa mazoezi, sababu sasa hivi mazoezi magumu. Muda wote tunakimbia nao kudiweke, muda wote mazoezi kupangi ngumu. Ashakutana vyama, huyo Ramadhani Kumbele hajakutana vyama. Kwa hiyo kazi anayo, ajipange. Kiwango chake ni kikubwa. Kiwango chake ni kikubwa kama unavyoona, ana nguvu na ana spidi. Mimi napenda kuambia Watemeke wajiandae kwa mazoezi, sababu sasa kama mazoezi ya kutosha. Wajiandae kwa mazoezi, ushindi upo.
Kwa majina naitwa Ilham Shafi, namshabikia Ndonga, nampenda sana Ndonga, namshauri ashinde pambano hili. Naambia waendelee kuangalia na ngumi. Tyson Yeye sijui anajiita nani, atakiona cha moto.
Jina langu naitwa Mohamed Mohamed Waziri, natokea Makatoni Pesa Mabibo, Dar es Salaam. Na sisi tunamshukuru Mungu, bondia kama hivi mnavyoona yuko fiti na mashabiki kama wote wamemisa Hassan Ndonga au Tyson wa Bongo, na kamati ya Lombaye ipo vizuri kabisa. Kwa sisi tunategemea ni ushindi tu. Jina linatamba upya na kama hivyo unavyoona mashabiki wapo wengi, timu Makatoni Pesa, kuna madada, watoto kama wote unavyoona. Kwa jina kwa vovote limerudi na tunaenda kumpiga mtu Arusha raundi ya tatu kama alivyosema Baba Zuu. Mimi naambiaje, majina yenu kazi zetu. Kwa sisi hatufagilii. Kwa ushindi ni lazima tu. Nikiwa na kamati yangu ya Lombaya kama unavyoona Padiki Zombi, mtoto wa tajiri, hatuna bias.
Jina langu naitwa Mwantumu Rajau. Sana mimi nakubali sana, napiga kelele asubuhi tarehe 12.
Kwa jina naitwa Dickson Thomas aka Diki Zombi, mtoto wa tajiri, natokea Makatoni Pesa iliyokuwepo Vina Hotel. Mimi kama mimi Diki Zombi narudia tena kusema Ramadhani Kumbele ulisurukwa kibazange, ila kwetu sisi tunaenda kusambaratisha kama Ukraine na nani ule mwenzake Russia. Sasa kama sisi wakina Makatuni na pesa zetu migongoni, tukutane Arusha, acha inyeshe tuone panapovuja. Yaani safari yani nahakikisha na nimehakikishiwa na bondia kutoka Makatuni Pesa Tyson wa Bongo Hassan Ndonga. Kaniambia blaza, kwa kilichotokea kuanguka si kuteleza, bali unavoona hapa ndio utavoenda kuona Arusha. Hatuendi kulia Arusha, tunaenda kufurahi na kamati ya kina Kijibu hapa kama unavoona, macho macho kwa heshima.
Naitwa Hassan Ndonga aka Tyson wa Bongo, hakuna senjua wa Bongo hapa. Mimi nasema uji wa mgonjwa hauwezi kunywa ukiwa wa moto. Sasa mimi ndio uji na nadhani Kumbele ndio mgonjwa. Sasa mimi nasema 6 26 uji atakunywaje mpaka kufanikiwa kuumaliza. Tukutane tarehe 26, Wabongo is back hapa, narudi kwa mara nyingine. Kazi ipo, kazi wanao from Makatuni Pesa. Kwanza wenyewe mashabiki zangu wanajua kabisa Hassan Ndonga sio mtu wa kubezi na sio mtu wa kumchukulia poa. Kwa hiyo kama Kumbele anaangalia nyuma, mimi siangalii nyuma, mimi naangalia mbele. Kwa hiyo mimi nachowaambia tukutane tarehe 26 Arusha. Kazi ipo, yani macho macho. Ramadhani Kumbele sina mengi ya kusema, ila ninachokwambia ili sio daraja kusema kila mtu atavuka.
Kwa jina naitwa Ahmadi Andrea Kiungo. Sisi tuna 100% ya kushinda na hatuwezi kukumbuka yaliyotoka nyuma. Sasa hivi tunaenda mbele na tuna 100% ya kushinda. Huyo Ramadhani Kumbele naamini, yani naamini kwa imani yangu mpaka dakika hii uwezo wa kutupiga sisi hana. Uzuri wake sisi hatukati tamaa. Lengo mabondia ni kufika mbele, sio kurudi nyuma. Kwa matokeo yaliyotokea nadhani mashabiki wengi wameona na wengi wamebeza. Waandishi wa habari walikuona walibeza mashabiki matokeo yaliyotolewa sio halali. Na vile vile sisi hatuwezi kuongelea yaliyopita. Sasa hivi tunakuja na kitu kingine kipya. Na tuna imani hatuwezi kufika raundi 8. Imani hiyo tunayo. Kwa hiyo Ramadhani Kumbele ajiandae kwa kipigo. Sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aje salama salimini, asizingizie sio anaumwa sio anafanyaje, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kusema hivi amwe, yani awe yani fit mpaka siku ya mechi. Sasa tutaoneshana ufiti uko wapi kati ya Firestone na Sister Center Boxing Club. Kocha Badi, undugu mimi na wewe umeisha. Hii ndio dabi yetu ya mwisho. Dabi ya kwanza mmebebwa. Hii dabi hii kazi mnayo. Kazi mnayo. Treni ya umeme inakuja kupita hapo. Mjiandae.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.